Ni Kishamba TV, jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adamu Almasi na tupo maeneo ya Mbagala rangi tatu. Hapa tumekuja kumtembelea mzee wetu mzee Samatta kama ambavyo wengi tunamfahamu. Huyu ni baba wa Mbwana Samatta ambaye ni nyota wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia Genk ya kule Ubelgiji. Tumekuja hapa kumtembelea na kuzungumza mambo mengi kuhusiana na michezo miaka hiyo ya nyuma, lakini soka la sasa hivi analionaje, kwa sababu yeye mwenyewe pia ni mwalimu wa mpira, anaujua vizuri kweli kweli. Mzee wangu, heshima yako.
Marhaba, habari zako Teddy?
Njema kabisa, maendeleo.
Sio mabaya, nipo kama unavyoniona.
Na mimi nafurahi kukuona, siku zinazidi kwenda, tunafurahi kukuona kwa sababu tunajua kuna mengi tutakuja hapa tutajifunza kutoka kwako.
Sawa sawa.
Sawa bwana, tuna mengi ya kuzungumza, lakini Watanzania wanatamani kusikia kujikumbusha kidogo. Wanamfahamu tu mzee Samatta, baba yake Mbwana Samatta, lakini wengine hawajui kiundani huyu nani, hawajui kama ulishawahi kuwa kocha, hawajui kwamba wewe mwenyewe ni mmoja ya watu ambao ndio umekiibua kipaji cha Mbwana Samatta pamoja na kaka yake. Wengi hawajui. Hebu tukumbushe kidogo.
Nikianza kueleza hapa naona tunaweza tukafika asubuhi, lakini kwa ufupi tu, mimi kutoka shule zote nimesoma, shule ya msingi, shule ya middle school wakati ule, shule ya sekondari, nilikuwa nacheza mpira na nilikuwa katika first 11 ya kila shule nilizosoma, nilikuwa katika first 11. Lakini wapi pale Mzumbe Secondary School ndiko nilikosoma. Nimemaliza mwaka 62. Basi nimemaliza pale, wakati ule ajira zilikuwa nje nje, nikaamua kuingia radio engineer wa polisi au radio call engineer. Basi nikawa nacheza mpira nikiwa katika polisi kutoka mwaka 63 nilipoajiriwa katika polisi. Nimecheza mpira mle mpaka mwaka 64 katika ligi ya Dar es Salaam hii tulikuwa timu 14. Mimi nachezea polisi Dar es Salaam. Basi katika kuchagua timu ya mkoa wa Dar es Salaam na mimi nikachaguliwa kuwa katika timu ya mkoa wa Dar es Salaam. Nadhani nimekuonyesha picha hapa ya kina Kilomoni na kina Hamisi Fikirini, kina Abdurahmani Lukongo na kina Abdulaziz. Basi katika kucheza mpira timu ya mkoa wa Dar es Salaam ilibidi tufanye mashindano ya Taifa Cup wakati ule tulikuwa tunaita. Timu ya mikoa yote tunakuja kushindana hapa Dar es Salaam kwa kugombania kikombe cha taifa. Basi bahati nzuri sisi Dar es Salaam mwaka ule mwaka 64 tukachukua kile kikombe. Kwa mara ya kwanza kimeitwa jina hilo Taifa Cup, maana zilikuwa inajulikana kama Sunlight Cup. Tukachukua sisi Dar es Salaam mkoa kwa mara ya kwanza. Walimuita mwalimu mzungu anaitwa Selebik. Naona katika picha zile nimekuonyesha kwamba aje kuchagua wachezaji wa taifa. Yule Selebik akachagua wachezaji 22 wa kucheza timu ya taifa na mimi nikawamo. Na akaulizwa katika krimu yetu hii uliyoiona ya Tanganyika wakati ule, wamecheza wote, tuchagulie mchezaji bora katika hawa krimu yote umeona katika Taifa Cup. Akasema mchezaji bora ni namba 10 wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye nilikuwa ni mimi. Namba 10 wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye nilikuwa ni mimi. Basi nikawa kutoka pale sasa tukawa tukacheza mashindano ya Afrika Mashariki, ilikuwa inaitwa Gossage Cup, tukachukua sisi Tanzania. Na mwaka uliofuata tukaenda Uganda tena tukachukua nini. Basi kutoka pale sasa ikawa hai hai. Mimi bahati nzuri serikali ikanichagua kwenda kusoma Marekani mwaka 66 mpaka 67.
Kwa hivyo sikushiriki katika michezo hiyo ya hapa nchini. Lakini niliporudi tu nikahamishiwa Mwanza. Mwanza pale nimekaa kama mwaka mmoja, nikahamishiwa Bukoba. Na mote humo nilikuwa nacheza mpira.
Kote unapozunguka.
Kote ninakozunguka nilikuwa nacheza mpira. Nakumbuka timu yangu ya Mwanza ya nje, maana kulikuwa na timu ya polisi alafu timu za nje.
Timu za nje.
Wakati ule kulikuwa na Kopo ambayo ndio Pamba ya siku hizi.
Ndio.
Na timu yangu ilikuwa inaitwa Lake Lion.
Lake Lion.
Lake Lion, Simba wa Ziwa. Najua mimi ni mshabiki wa Simba. Mimi ni mshabiki wa Simba. Panga pangua.
Panga pangua.
Basi nikawa nachezea pale Lake Lion ya Mwanza. Wakati huo nachezea timu yangu ya polisi katika mashindano ya polisi. Nikahamishiwa Bukoba. Bukoba kule ndio niliwasha moto kweli, kwa sababu nilifundisha timu ya polisi mpaka wakaniamini kufundisha timu ya mkoa. Niliwapata akina Leopold Taso Mukebezi, kocha naye sasa hivi Leopold Taso Mukebezi, nimkawapata kule nikifundisha. Wakati huo na mimi mwenyewe nilikuwa nacheza mpira vile vile, kocha mchezaji, coach player, unaona.
Kocha mchezaji.
Kwa hivyo nikakiwasha moto pale, lakini nilikuwa na timu yangu ya polisi Bukoba, ambayo hiyo watu kule Lake Zone hawawezi kuisahau hiyo, maana tumefunga funga timu zote zilizokuwa bora Lake Zone ile yote, kuanzia Pamba ya Mwanza, ilikuwa nini Mara kule ilikuwa inaitwa Spurs, Shinyanga ilikuwa, yani tulikuwa tunafunga timu zote.
Hapo kwenye timu ya polisi ya Bukoba, nasikia kwenye miaka ya 72 Yanga walikuja pale, nilikuwa wanihadisia hapa.
Ngoja nikuhadithie. Hiyo timu ya polisi Bukoba hiyo ilikuwa kali kiasi cha kwamba tukachukua ubingwa wa mkoa wa Bukoba, na katika klabu bingwa zamani ilikuwa inashiriki timu bingwa za mikoa.
Ndio.
Tukafika Dar es Salaam mwaka 72.
Ndio.
Kubali usikubali kwamba tulipangwa kucheza na Yanga Polisi Bukoba. Basi mpira ulichezwa mpaka half time, Yanga tumewafunga goli 3-0. Wazee wa Yanga wakasema hawa watoto wametokea wapi hawa? Sijui walitufanya nini, sijui mpaka mpira unakwisha tumefungwa sisi 5-3. Unaona bwana?
Kwa hiyo kipindi cha pili mkaruhusu magoli 5.
Hiyo kipindi cha pili tumeruhusu magoli 5. Isitoshe sasa nikahama kutoka wapi? Kutoka Bukoba kwenda Morogoro.
Morogoro.
Wakati wa klabu bingwa hii mimi niko Morogoro, timu bingwa ya Morogoro pale ilikuwa Mseto.
Ndio.
Mseto wakapangwa na Polisi Bukoba katika klabu bingwa. Mwaka 72 tulikuwa tumepangwa na Yanga, mwaka 73 tukapangwa na Mseto. Mimi wakati huo niko Morogoro, nikawaambia wale Mseto, nyie Mseto msiwadharau wale watoto wanacheza mpira vibaya mno. Ah, teacher tutawafunga wale 5 nini na nini. Basi wakaenda Dar es Salaam, ukachezwa mpira Polisi Bukoba na Mseto. Najua Mseto walikuwa wanacheza sana mpira. Ukachezwa mpira wakatoka draw 2-2. Ilibidi urudiwe mpira asubuhi. Umerudiwa mpira, hakukuwa na matuta.
Hakukuwa na matuta.
Umerudiwa mpira asubuhi, yani saa 1 asubuhi uwanja umejaa. Saa 1 asubuhi uwanja umejaa kuangalia tena Polisi Bukoba walivyokuwa wanacheza pamoja na Mseto ya Morogoro.
Saa 1 asubuhi.
Basi Mseto wakaondoka 2-1. Polisi Bukoba wakaendelea na safari, wamekuja kufungwa mbele huku.
Hatari kweli.
Kwa hiyo vijana wale wa Mseto walivyotoka kwenye klabu bingwa hiyo wakanijia na kuniambia, mwalimu, kwa kweli vijana wako wanacheza mpira, ulituambia kweli, wametufunga 2-1 asubuhi ya leo. Hiyo ni saa 9 hiyo, umetoka na basi. Tafadhali teacher, tunaomba utufundishe mpira ule wanaocheza wale watoto.
Hatari kweli kweli.
Nikamwambia nitawafundisha, kwa sababu nilikuwa na mwenyewe niko Morogoro na kulikuwa na team manager wao Mwarabu anaitwa Mohamed Karama, alikuwa ananisaidia sana.
Sawa.
Kama mwalimu alikuwa ananisaidia kweli mambo ya mapishi na nini. Kwa hivyo alikuwa na duka kubwa, nilikuwa mimi huru kabisa kwenda pale na kuchukua kitu chochote. Nikawafundisha Mseto. Mseto kuwafundisha mwaka 75, kubali usikubali, wakachukua ubingwa wa nchi. Timu ya kwanza kuchukua ubingwa nje ya Dar es Salaam, ubingwa wa nchi walikuwa Mseto, ambayo nilikuwa nimeifundisha mimi. Wakati huo huo nafundisha timu ya mkoa wa Morogoro. Waliniamini wazee wa Morogoro wale kuona kwamba namna ninavyoifundisha polisi Morogoro, wakaona wanipe timu ya mkoa. Nikaifundisha timu ya mkoa. Tukaenda tukachukua ubingwa Mwanza. Tukaenda tukachukua ubingwa Mwanza, mimi nikiwa mwalimu. Kwa hivyo nimepitia mambo mengi ya kimpira, kuanzia kucheza mchezaji bora, tena nilikuwa mchezaji bora mpaka wa inter secondary schools. Tulikuwa tunacheza Mpwapwa pale. Secondary schools zilikuwa chache, zilikuwa kama 10 tu Tanzania nzima miaka ya 60 hiyo. Lakini tulivyocheza mpira, mashabiki wakaulizwa wachague mchezaji bora, wakasema mtoto wa Mzumbe, mtoto wa Mzumbe. Tena nilikuwa nacheza namba 7. Mtoto wa Mzumbe, yani mimi. Kwa hivyo nikawa mchezaji bora, wakanipa kakombe kadogo pamoja na cheti. Unaona? Hiyo ilikuwa nini, Mpwapwa 1961, mwaka 61. Unaona, muda mrefu. Kwa hivyo nimeanzia hivyo hivyo, kila sehemu niliyokuwa nikienda nikawa mimi bora. Kwa hivyo maji yanafuata nini? Maji yanafuata mkondo. Nimekuja kuzaa watoto wangu wote wamecheza mpira. Watoto wangu wote wamecheza mpira katika ligi kuu wote.
Na uligunduaje vipaji vyao?
Niligundua vipaji. Si walikuwa wananiona mwenyewe nacheza, nikienda uwanjani na wachukua. Naona nacheza haya. Kama hivi nimekuonyesha watoto, nilikuwa nawafundisha watoto wadogo wadogo, kwa mfano Mbeya pale, wanakuja wanaangalia na wenyewe pia nawafundisha akina Vincent Barnabas hawa. Nilikuwa nawafundisha. Nilikuambia hapa kwamba angeona hii picha ndogo hii ya Vincent Barnabas angecheka kweli. Unaona? Kwa hivyo nimekwenda hivyo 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 mpaka mwaka wa 84 nikastaafu mpira. Nimeanza mwaka 54 primary school kucheza mpira mpaka mwaka 84 nikastaafu mpira. Miaka 30 nimecheza mpira. Habari ndio inayo, na nimestaafu kwa sababu nilikuwa mkubwa katika polisi. Katika mambo ya purukushani haya tena nilikuwa nikaona hapana, ngoja niache. Habari ndio hiyo.
Sawa, umesema kwamba watoto wako wewe ni wamefuata mkondo wako. Tumzungumzie Mbwana Ally Samatta ambaye kwa sababu unaweza kusema ni katika watoto wako yeye ndo amecheza mpira wenye mafanikio zaidi mpaka hivi sasa. Uligunduaje kipaji chake na ukasema kwamba huyu anaweza kafika sehemu fulani?
Kama nilivyokuambia mwanzo, nilikuwa nawafundisha watoto wadogo. Kila mtoto akiinukia tu tayari anakutana na akademi yangu ya vitoto vidogo. Nimekuonyesha pale picha ndogo ndogo ya watoto nilikuwa nawafundisha Mbeya. Nilikuwa na Mbeya karibu timu 20 ya watoto wadogo kutoka Mbeya nzima. Kwa hivyo na wenyewe wakati ule pia walikuwa wadogo. Kwa hivyo nawachomeka mle mle katika timu ya watoto wadogo. Kwa mfano Mbwana Mudi walikuwa na Saidi, walikuwa na timu yao inaitwa Uzunguni Star. Mimi nilikuwa nakaa Uzunguni kwa sababu nilikuwa mkubwa. Nilikuwa nakaa Uzunguni. Kwa hivyo walikuwa wanajiita Uzunguni Star. Kwa hivyo Mudi, Mbwana walikuwemo mle. Wakati wanacheza mpira siku moja nikwambie kisa cha ajabu. Mimi wakati nacheza sekondari kuna mzungu mmoja anaitwa Leslie, alikuwa principal wa IDM. Leslie. Siku nacheza mimi mpira pale sekondari Mzumbe, kwa mfano mpira mabweni, yeye alikuwa anakuja kuniangalia mimi tu mpaka akaniambia, we mtoto utakuja kuwa mchezaji bora sana katika nchi hii. Ananipa zawadi senti 10. Senti moja unanunua kipimo cha mafuta taa.
Yeye ananipa senti 10 na akanitabiria hivyo, utakuja kuwa mchezaji bora sana katika nchi hii. Na ikawa hivyo, nikawa mchezaji bora wa nchi mwaka 64. Sasa na Makamu Alois coach sasa hivi anafundisha sijui TMA, sijui wapi, sio katika championship. Akawa anawaangalia Mudi na Mbwana wanacheza mpira timu ya Uzunguni. Kuna kitendo alikifanya Mbwana, akaja akaniambia live, mzee, yule mtoto atafika mbali yule. Kwa nini? Kuna sehemu kaucheza mpira alafu katoa pasi ya V, yani hata mkubwa asingeweza kufanya vile. Mimi ninavyoona hata mkubwa asingeweza kufanya vile, angetaka kufunga mwenyewe. Lakini akatoa pasi ya V kumpa mwenzake ndo akafunga. Atakuja kuwa mchezaji mzuri sana. Makamu Alois ambaye ni coach. Naona kafundisha Mbeya City, sijui kafundisha wapi, ka wapi ile, sasa hivi yuko TMA. Alikiona kipaji chake akiwa mtoto mdogo tu wa miaka 5 6. Kwa hivyo yule mzungu aliyenitabiria mimi, Makamu Alois alikuja kumtabiria Mbwana na imetokea hivyo hivyo.
Hivi mzee wangu tuhadisie safari ya Mbwana kwenda Simba na maisha yake ilikuwaje mpaka anaondoka Simba anakwenda TP Mazembe?
Oh, hiyo ni story nzuri sana. Alianza na Mbagala Market. Mbagala Market ilikuwa kama vile imeuzwa ikaitwa African Lyon. African Lyon pale amecheza Mbwana mpira katika ligi. Simba wakamwona kwamba huyu kijana anatufaa, maana Mo ndio alikuwa anaiongoza African Lyon. Basi kijana ingia Simba. Basi akaja akaniambia hapa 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 tulivyokaa, baba, Simba wananitaka, Yanga wananitaka, sasa niende wapi? Nikamwambia nenda Simba. Kwa nini? Kwa sababu Yanga wana mtindo wa kukatalia wachezaji wasitoke nje, lakini sio Simba. Leo walikuwa wanazungumza katika radio, katika Clouds yenu walikuwa wanaongea leo kwamba Yanga bwana sijui Mayele sijui kitu gani kitu gani, ilikwenda kwenda mpaka mwisho, kwa sababu wale walikuwa hawataki kuwatoa wachezaji wao wazuri sijui nini, ndio maana wachezaji wazuri hawataki kwenda Yanga sijui na leo Clouds walikuwa wanaongea
Ndio. Kumbe Yanga huu ni mtindo wao tokea siku nyingi.
tokea siku nyingi, naona tokea siku nyingi, lakini baadaye walivyoona kwamba sasa wana nini, wana watu wanawasema na wanapunguza ari ya wachezaji kwenda Yanga. Naona sasa hivi wako free, mchezaji akitaka kutoka anatoka, wanamruhusu tu kama nini wenzao Simba. Basi akaenda Simba. Simba pale aliahidiwa pesa milioni 7 pamoja na gari Pajero kwa usajili huo. Basi milioni 7 wakampa. Alhamdulillah tulikula. Unasikia bwana?
Hongera sana.
Sasa gari wakawa wanamzungusha kona kona, nikamwambia bwana, usiende mazoezi, kaa hapa hapa. Hakuna kwenda mazoezi, fanya mazoezi yako mwenyewe mpaka wakupe gari.
We.
Akawa anafanya mazoezi pale nani Zakhem, kuna sehemu, kuna kuliona uwanja mmoja pale Zakhem. Akawa anafanya mazoezi pale. Sasa watu wanajiuliza, Mbwana yuko wapi? Na hela tumeshampa. Wakaenda wakamuuliza, wakasema baba akanikataza kuja kucheza mpaka mnipe gari tulioahidiana kwenye mkataba. Tutakupa tu gari wewe cheza. Ambia hata mzee amesema hakuna kucheza. Na kweli nimwambia hakuna kwenda kucheza. Basi amekaa Mbwana miezi 6 hakwenda kucheza Simba. Hela amekula, gari kumpa hawampi. Sasa pale Zakhem pale wakati anafanya mazoezi Mbwana, wazee wa Simba wanakuja pale wanaona, huyu mtoto jamani, mpeni gari yake. Yule akija kuchukuliwa na mtu mwingine yule hatumpati tena.
Mpeni.
Namna anavyocheza mpira pale Mbwana, hata ndege anastahili kununuliwa. Basi wazee wa Simba wanasema hata ndege anastahili kununuliwa, mchukueni.
Wazee wa Simba stahili kununuliwa.
Basi akachukuliwa Mbwana. Sio akachukuliwa, wakampa gari, tukawa tunaendesha hapa, tunakwenda huku na huku, akacheza miezi 6 Simba.
Wakampa gari.
Unaona miezi 6 tu amecheza, katika miezi 6 amekaa nje, miezi 6 amecheza, kucheza tu TP Mazembe wamemuona.
Miezi 6. Miezi 6 amekaa nje, miezi 6.
Katika hiyo miezi 6 walipokuja kucheza hapa na kule, TP Mazembe wamemuona. Bwana, sisi tunamtaka huyu kijana, wanawaambia viongozi wa Simba.
Yaani TP Mazembe walikuwa radhi kutoa kiasi chochote walichokuwa nataka Simba.
Wampate Samatta.
Lakini wakaja wakalopoka, sijui walikuwa wanataka dola 100,000 sijui kitu kama hicho. Wale wakaona rahisi mno, zilitoka pale pale. Unaona? Yaani hawakutegemea kumpata Mbwana kwa hela zile. Basi wakamchukua, akacheza TP Mazembe kwa mafanikio makubwa mpaka amekwenda kumuondoa katika reli Trésor Mputu ambaye alikuwa anatamba pale TP Mazembe na alikuwa mchezaji bora wa Afrika vile vile.
Ndio, lakini kupata namba kipindi kile kwenye kikosi cha TP Mazembe ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Unadhani alipambana vipi na wewe ulikuwa una mchango wako ulikuwa ni upi kuhakikisha anafanikiwa pale Mazembe?
Mimi mchango wangu kwake Mbwana ni nidhamu tu. Nidhamu, kuheshimu viongozi pamoja na makocha na wachezaji wenzake. Nidhamu tu. Sasa alipokwenda tu pale Mbwana, kwa kuwa walimuona wamecheza nayo Simba na TP Mazembe. Walicheza Simba na TP Mazembe. Walimuona, kwa hivyo wakaona huyu ajabu hakuna. Walipomweka tu kwenye timu akawa amealign kabisa kama vile alikuwa amecheza pale miaka mitatu. Basi wakaendelea kumtumia, akawa mchezaji bora wa TP Mazembe Mbwana Samatta. Mwisho baadaye amecheza pale kawapa ubingwa wa Kongo si mara 4 sijui, na ubingwa wa Afrika mara 2. Naona ubingwa wa Afrika mara 2. Mpaka akaenda akacheza klabu bingwa Mbwana huyu. Klabu bingwa ya dunia. Mbwana akacheza klabu bingwa ya dunia.
Ile ya vilabu hiyo.
Juzi mtu mmoja kwenye radio akawa anazungumza maneno iliniuma sana kusema kwamba Mbwana Samatta hakucheza klabu bingwa ya dunia. Unaona?
Amecheza akiwa na TP Mazembe.
Iliniudhi sana, yani kama ningekuwa kuvunja radio ningeivunja radio yenyewe. Kwamba Mbwana Samatta hakucheza klabu bingwa ya dunia. Mbwana Samatta Aston Villa wamemuona pale kwenye klabu bingwa ya dunia.
Ndio.
Alicheza vizuri kiasi cha kwamba timu nyingi zilikuwa zinamtaka. You see? Basi ikabidi aangukie wapi? Genk.
Genk.
Ikabidi aangukie Genk hapo.
Hivi safari ya kutoka Mazembe kwenda Genk, siku ya kwanza unapewa taarifa bwana dili limekamilika na Mbwana anakwenda Genk. Wewe ulijisikiaje na ulikuwa katika nyakati gani?
Mimi kwanza nilikuwa naomba sana badala ya Mheshimiwa Mrisho Kikwete alivyokwenda Kongo na kuwashauri wale vijana, msiishie hapa. Vijana msiishie hapa, picha ile ninayo. Vijana msiishie hapa.
Walikuwa na Thomas Ulimwengu.
Walikuwa na Thomas Ulimwengu wawili wanacheza TP Mazembe. Vijana msiishie hapa, tunataka muende nje, mkacheze nje, muongeze ujuzi ili mje kusaidia taifa. Unaona? Kwa hiyo alivyo Genk ilivyomtaka, na walijiponza wenyewe TP Mazembe. Walikwenda nini Ubelgiji kwenda kucheza mpira na vilabu viwili vya Genk pamoja na Club Brugge.
Kwa hiyo wakamuona Samatta pale.
Sasa pale walipomwona sasa hata hii sio mali ya kuiacha hii hata siku moja. Wakaleta ndoano kwa Mheshimiwa Moise Katumbi ambaye ndio alikuwa anaongoza. Moise Katumbi akasema hatuwezi kuwapeni huyu, chagueni mchezaji mwingine. Unaona? Sasa ikawa malumbano pale kati ya Mbwana, TP Mazembe na Genk. Eventually mpaka serikali iliingilia kama una nini, mpaka waziri wa michezo alikwenda kule. Mpaka waziri wa michezo alikwenda Kongo kwenda kuambia jamani, mwacheni kijana wetu aende kwa sababu si ndio maslahi yenyewe.
Ndio.
Moise Katumbi akasema Mbwana, sisi tukutaka uende, nakupa cheki hiyo, andika mshahara unaoutaka. Wallahi tena, andika mshahara unaotaka ubaki hapa.
Ubaki.
Akasema mimi hapana, nataka kwenda Genk. Nataka kwenda Genk. Basi na viongozi wa serikali wamesaidia sana, kina Nape hao wamesaidia sana mpaka mwisho ikawa Mbwana akaruhusiwa kwenda TP Mazembe, nini kwenda Genk kutoka TP Mazembe. Na alipokwenda Genk pale, na bahati nzuri kijana aliuwasha moto kweli.
Aliwasha moto kweli katika miaka yake ya pale. Ilibidi Aston Villa na wenyewe watoke ulimi. Najua nilikuwa nahadithia siku moja tulipokuwa kwenye nini Leaders Club Kinondoni kule kwamba Mbwana Samatta wengi walikuwa wanamuulizia pale na mimi nikawajibu, Mbwana Samatta alikwenda EPL, ligi ya Uingereza, kwa akili ya Waingereza. Waingereza walikuwa na akili ya kutosha mpaka kumchukua Mbwana kwenda kuchezea Aston Villa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Waingereza wana principle yao pale. Mchezaji hachukuliwi aliye ubora, aliye kwenye nchi ubora wa dunia kuanzia 71 kwenda huko juu. Hawamchukui mchezaji yeyote kwenda kucheza katika EPL.
Tanzania sisi hapo hatupo.
Na Tanzania sisi hapo hatupo. 70 kuja chini ndio mchezaji wa nchi hiyo anaweza kwenda kucheza EPL. Lakini walivyomwona Mbwana kwenye klabu bingwa, halafu captain wa nchi yake, alafu anacheza michezo vizuri, wakaona hata lazima hapa tupindishe kalamu kidogo. Aston Villa, mleteni yule kijana, pamoja na kwamba nchi yake ni ya 134 katika ubora wa mpira duniani, lakini mleteni. Unaona, walitumia akili sana Waingereza sana. Basi akaenda nini Uingereza Aston Villa. Na pale Aston Villa napo pakatokea mtafaruku. Si mlikuwa mnaona namna wanacheza. Kuna mchezaji mmoja mzungu anaitwa Grealish. Mpaka leo anacheza Manchester City, kahama pale.
Jack Grealish.
Jack Grealish akawa hampasi mpira Mbwana. Sasa Watanzania kwa kuwa walikuwa wanaangalia mpira, wakawa wanapeleka matusi mengi kwa Grealish na wanapelekea simu coach ile alikuwa anaitwa Dean Smith kwamba yule Grealish amuondoe katika timu ya Aston Villa ili Mbwana apate nafasi ya kucheza mpira anaoucheza, apate pasi za kufunga, acheze mpira kwa raha kuliko anakaa kwenye nafasi ya kufunga, Grealish hampi kabisa pasi.
Vizuri.
Sasa pale ndio ikatokea hiyo mtafaruku. Unajua wazungu ni wazungu tu na Mwafrika ni Mwafrika tu.
Nakumbuka mzee wangu namna ambavyo Mbwana Samatta anatambulisha Aston Villa, Watanzania walivyokwenda kuvamia akaunti za Instagram za mitandao yote za Aston Villa na kwenda kuzifollow. Ilipoanza kutokea jambo hilo, ilikuwa hatari.
Sasa bahati ya Mbwana ni kitu kimoja. Alivyoanza kucheza mpira Aston Villa, mashabiki wa Aston Villa kama vile walivyokuwa wa TP Mazembe, walivyokuwa wa Genki, wakamtungia wimbo. Unaona? Hiyo ilizidi kuongeza hasira kwa wachezaji wazungu kama Grealish. Ilizidi kuongeza hasira. Sisi hatukutungiwa wimbo, anakuja Mbwana Samatta anatungiwa wimbo, kwa nini? Sasa mashabiki wako wengi, utamuuliza nani kwa nini? Hakuna. Wao ndio wanaoona mpira unaochezwa na Mbwana, discipline yake na vitu kama hivyo, you see? Basi sasa ikawa hasira imeongezeka kwa Mbwana kutungiwa wimbo na mashabiki wa Aston Villa wakati hakuna mchezaji yeyote aliyetungiwa wimbo wa timu ya Aston Villa, hakuna. Kwa hivyo hapo chuki ikawa inakwenda chini kwa chini, unaona. Alafu isitoshe nilipokuwa kwenye cup final yao ya Aston Villa na Manchester City, nilikwenda Uingereza kwenda, kulikuwa na kitabu FA ya Uingereza ndio iliyotunga kile kitabu wakihamasisha final yao ya Carabao. FA ndio iliyotunga kile kitabu kikubwa tu hivi, ikihadithia mambo mengi ya mpira wa Uingereza, alafu pamoja na final ile ambayo ilichezwa tarehe 20 mwezi Januari. Unaona? Sasa katika foda ile, ukifungua foda tu utakuta timu ya Aston Villa wachezaji wamewekwa pale wote katika passport size. Unaona?
Kuna mchezaji mmoja ambaye ni bora, yeye alipigwa na picha kubwa kabisa. Kwa hivyo alipigwa picha kubwa huyu, alafu wale wengine wote picha ndogo ndogo katika passport size. Sasa picha kubwa ya Aston Villa alikuwa Mbwana Samatta. Naona ilikuwa Mbwana Samatta. Na kule Manchester City sijui alikuwa nani yule, sijui amewekwa picha kubwa na wengine picha ya passport size. Alafu wakaendelea kuzungumzia mambo ya final zilikuwa ngapi, wamecheza nini na nini na nini. Sasa hicho naona kiliongeza hasira tena kwa kwanza wachezaji wenyewe wa Aston Villa, hasa wale waliokuwa wazungu. Naona iliongeza hasira. Kwa nini huyu aonekane bora, awekwe kwenye picha kubwa, alafu sisi ambapo ndio tulikuwa hapa kutoka siku nyingi tuwekwe katika passport size picha nini kwa nini? Lakini sasa ndio utawauliza FA, wao ndio wanaamua, wao ndio wanaona kifanyike nini katika utawala wao. Walimweka Mbwana pale kwa sababu walishaona Genk alivyofanya, wameona klabu bingwa ya dunia alivyofanya. Kwa hivyo captain wa nchi yake hawakuona ajabu kumweka Mbwana pale katika kitabu, yeye picha kubwa, wengine ndogo. Alafu tena walisema, waliandika pale juu watch out, waliandika hivyo hivyo watch out. Kimeazimwa kile kitabu nilikuwa nacho ningekuonyesha. Watch out, kwamba wamwangalie sana Mbwana.
Bwana Samatta, yaani sasa hivi wa kuangalia zaidi ni Samatta.
Unaona? Sawa sawa. Na kweli walivyocheza ile final, yeye alifunga goli. Na kufunga goli Uingereza katika cup final ni jambo kubwa sana. Uingereza kule ukifunga goli katika cup final yeyote ni jambo kubwa sana. Bahati nzuri Mbwana akafunga goli. Nilikuwa kama mita 20 kutoka kwa mjukuu wa Malkia, alinyanyuka na kushangilia lile goli la Aston Villa. Unaona bwana? Wakati alikuja pale yeye ni neutral, si wote Waingereza wake, lakini alipofunga lile goli alinyanyuka juu na kushangilia. Maana ilikuwa goli la ajabu, amedive kutoka hapa mpaka kule na kuingiza goli. Na angefunga mengi, lakini ndio kama hivyo, wakawa mipira hawampi.